Na hizi ndizo dalili za mwanamke anayechiti. Kuna wanaume wanaishi na wake zao ndani ya ndoa, wanawake zao wameanza kuwachiti na hawajui. Sasa na hizi ndizo dalili za mwanamke ambaye ameshaanza umalaya. Kwa asilimia kubwa wanawake kwenye ndoa ni wahuni sana, ni malaya. Wanafanya umalaya mpaka wanazaa nje ya ndoa, wanaleta watoto, unashangaa mtoto kichwa kinakona. Na hizi ndizo dalili za mwanamke anayechiti. Hata mkasirike nyewe wahuni, malaya ambao mmejichomeka kwenye ndoa, ukweli lazima usemwe. Namba moja, ana hasira za karibu na wewe. Mwanamke ambaye ameshaanza kukuchiti, mwanamke ambaye ameshapata mwanaume mwingine nje, anakuwa ana hasira za karibu na wewe. Kitu kidogo tu ameshakununia, wiki haongei na wewe. Kitu kidogo tu mmekosana mle ndani, mwezi haongei na wewe. Kitu kidogo mara analala sebleni. Kitu kidogo, yani kitu kidogo mara hapiki, kitu kidogo anakataa kufua nguo zako. Ukiona mbwa wako ambaye unamlisha kila siku ameanza kuleta jeuri ndani, ujue kapata sehemu ya kula. Dalili namba moja, ana hasira za karibu na wewe. Kitu kidogo tu anakununia. Kitu kidogo tu mnazozana ndani. Namba mbili, anataka awe anafanya anachokitaka akiamua mwenyewe. Kama ilivyo kawaida, mwanamke anaamrishwa na mwanaume. Mwanamke kama hutaki kutawaliwa usiolewe. Kama hutaki kuwa chini ya mwanaume usiolewe. Lakini mwanamke ambaye ameshaanza uhuni, ameshaanza kuchiti, anakuwa anataka aamue anachokitaka mwenyewe. Yaani hata akisema anataka kwenda sehemu, hataki umzuie. Akisema anataka kufanya kitu fulani, hataki umzuie. Na ukitaka kumzuia anakwambia kama vipi kila mmoja apita aende zake. Yuko tayari kwa lolote. Tayari ameshapata mwanaume mwingine. Kama mwanamke hutaki kutawaliwa na mwanaume, ni heri usiolewe. Kaa kwa baba yako na mama yako, uende kufanya umalaya, uendelee kufanya uhuni. Kwa hiyo ukiona mke wako anakuwa anaamua afanye anachokitaka mwenyewe, hakupi nafasi wewe ya kumuamrisha, anaamua mwenyewe, anaishi maisha kama yuko single. Baba, wahuni washaanza kukusaidia kazi. Namba tatu, kila unachokifanya anakereka. Yaani kila utakachokifanya mbele yake anaona kero. Mwanzo ulikuwa ukikoroma, ukiamka asubuhi anakuhadisia, jamani ulikuwa unakoroma, hehe, anacheka. Lakini sasa hivi anakwambia unakoroma bwana. Unakoroma sana. Anaamua ahame hata chumba eti kwa sababu unakoroma. Anaamua kalale sebleni eti kwa sababu unakoroma. Yaani kila unachokifanya mbele yake anakerekwa. Kila unachokifanya mbele yake hakipendi. Anaona kero. Yaani hata akikuona anakosa amani. Anaweza akawa anacheka na marafiki, anapiga nao story, akikuona tu wewe anabadilisha sura, ananuna. Anacheka na watu wengine afu akirudi ndani wewe anakununia. Baba, wahuni washaanza kukusaidia kazi. Namba nne, anakuwa mkali sana kwako. Hataki hata yani umguse. Anakunyima hata tendo la ndoa. Anakwambia mara tumbo linauma, mara nimechoka. Muda mwingine mnagombana asubuhi, anaondoka. Alafu baada ya kufika tu nyumbani akisharudi anapitiliza kuoga. Kwisha habari yako. Kwa hiyo dalili ya nne ya mwanamke ambaye ameshaanza kuchiti ndani ya ndoa, anakuwa mkali sana kwa mume wake. Hataki kabisa mazoea na mume wake. Ni mkali, sio mchezo. Namba tano, vitu vipya. Mwanamke ambaye ameshaanza kuchiti, kwa sababu huko nje si anapewa hela, si anapewa pesa, anakuwa anamiliki vitu vipya ambavyo wewe haujampa pesa akavinunue. Ghafla tunashangaa na simu mpya. Ghafla sija na viatu, ana gauni, ana mkoba. Ukimuulizia hela ametoa wapi? Kwa sababu hana hata kazi, hana hata biashara, useme labda ana biashara, lakini hana hata kazi hana, lakini unashangaa na simu kubwa, ana viatu, ana vitu vya thamani. Ukimuulizia hana sababu za kukueleza zaidi ya kukua mkali na kukataa kufuatiliwa. Umeshaanza kuchapiwa. Namba sita, simu yake akiwa na wewe ameweka flight mode au ameweka vibration. Simu yake huwezi kuigusa. Na akiwa karibu na wewe, kwa mara nyingi mwanamke ambaye ameshaanza usaliti, ameshaanza uhuni, ameshaanza kucheat, simu yake anaweka flight mode, watu wasimpigie akiwa na wewe, au anageuza line, au anazitoa line kabisa, au anaizima simu. Kila mkikutana simu imezima. Kila ukiwa naye simu iko flight mode, iko vibration. Baba, umeanza kuchapiwa. Namba saba, huwezi kushika simu yake. Mwanamke ambaye ameanza usaliti, ameanza uhuni nje ya ndoa, huwezi ukagusa simu yake hata siku moja. Anakwambia kila mmoja atumie simu yake. Kila mmoja ana simu yake. Lakini ni kawaida kushika simu ya mke wako au simu ya mume wako. Ukiona mume wako au mke wako anakataza kushika simu, mimi nisikudanganya wala nisikutie moyo, huyo ni malaya, huyo ni muhuni. Haiwezekani wakati anaujua mwili wako mzima, halafu kwenye simu anakataa uangalie kwenye hiyo simu kuna nini. Huyo ni malaya. Usitiwe moyo na mtu. Wanandoa, kama mmeanza tabia ya kutokushika simu ya mwenzake, basi hapo hakuna ndoa. Ni heri kila mmoja arudi kwao, mfuate maisha yenu, mwache kumkufuru Mungu. Hiyo sio ndoa kama wanandoa mmeanza kunyimana kushika simu zenu. Kwa hiyo mwanamke ambaye ameanza usaliti, huwezi kugusa simu yake, huwezi kuishika, ni mkali sana. Kwanza simu haiweki kiholela holela. Haiweki kiholela holela, haiweki kiholela holela, yuko nayo hapa. Namba nane, simu za kisirisiri. Dalili ya nane ya mwanamke ambaye ameanza kuchiti, ana simu za kisirisiri. Akipigiwa simu anaongea na simu, anaenda kuongea nyuma ya nyumba.
Au muda mwingine anatoka nyumbani anaenda kwa mama yake, huko huko kwa mama yake ndo anaenda kuongea na watu wake, huko huko kwa mama yake ndo anaenda kukutana na watu wake. Kuna wamama mnachangia kuvunja ndoa za watoto wenu, mtadaiwa na Mungu. Mtoto anakuja kwako ana michepuko huko kwako, anamwacha mama yake nyumbani. Mtoto anakuja kwako anaongea na watu wasioeleweka kwenye simu. Dalili ya nane ya mwanamke ambaye ameanza kuchiti, ameanza usaliti ndani ya ndoa, ana simu za kisirisiri. Simu zake ni za wasiwasi, simu zake ni za kujificha ficha. Wauni wameanza kusaidia kazi. Namba 9, huwezi kukaa karibu na yeye. Mtu ambaye ameanza usaliti hawezi kukaa karibu na wewe, kwa sababu muda wote anataka akae attention kuongea na watu wake, akae makini kuwasiliana na mabwana zake. Hawezi, kwa hiyo hawezi kukaa karibu na wewe, na akikaa karibu na wewe lazima mtagombana, kwa sababu mtu akishapata mtu mwingine nje hawezi akapenda watu wawili, lazima atampenda yule mtu mpya alafu atakuchukia wewe wa zamani. Kwa hiyo akikaa karibu na wewe lazima mtagombana, mtakwazana, kutakuwa na mikesi isiyoisha, yani mtanuniana. Hawezi kaa karibu na wewe hata siku moja. Namba 10, anadharau kipato chako na wewe pia anakudharau. Mwanamke ambaye ameanza usaliti nje kwa sababu amekutana na mtu mpya, anampa pesa nyingi, anaanza kukudharau kipato chako. Muda mwingine unamwachia hela, anasema mbona hela ndogo, lakini hela unayompa kubwa, lakini anasema hela ndogo. Wewe unamwachia hela yako kwa msisitizo kwamba anunue vitu vinavyoeleweka, anaiangalia hela yako kwa dharau sana. Lakini hata pia wewe anakudharau, hata kwenye upande wa tendo pia anakudharau, anakwambia wanaume wenzio hawako hivyo, hawafanyagi hivyo, wewe hujui mapenzi. Umeshaanza kuchapiwa, wanaume wenzako hawako hivyo, kawajulia wapi? Kwa hiyo ukiona mwanamke ameanza kukudharau na ameanza kudharau kipato chako, ameanza kudharau jinsi ya kukutengea chakula, anayarusha tu masahani, anayaweka maji hapo, hata kunawishi mikono ule, ujue amepata mwanaume mwingine nje. Na muda mwingine anaanza kufananisha na wanaume wengine. Mbona wenzako wako hivyo? Utafikiria amewahi kuishi nao. Onyo kwa wote, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, usaliti haufai ndani ya ndoa. Usaliti unaleta mauaji, usaliti utakupeleka jehanamu, hautamuona Mungu, hautamuona Yesu. Acha dhambi leo, acha usaliti. Mpende mume wako, mpende mke wako. Samehaneni mkikosea. Mke wako akikosea msamehe, mume wako akikosea msamehe. Endeleeni kupendana, nyinyi ni mwili mmoja, msitengane. Hakuna mtu anayempenda mwanamke wa mtu aliyeolewa. Mwanamke wa ndani ya ndoa unadanganywa. Mume wako akikuacha, huyo jamaa ambaye anakudanganya hawezi akakuoa hata siku moja. Acheni uhuni. Penda mume wako, penda mke wako. Kaeni vizuri, tulieni, acheni usaliti. Kila mmoja, mwanamke amtii mwanaume, mwanaume ampende mwanamke, na awe tayari kushughulika kwa chochote ili mke wake apendeze, ale, avae. Mungu awabariki.